Mwatate hoye! Sijasikia Mwatate hoye! Wamama hoye! Mheshimiwa Naibu wa Rais, yangu yatakuwa mambo matatu peke yake. La kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nipongeze sana kina mama wa Mwatate. Nimefanya mikutano mingi hapa Mwatate, lakini sijaona mkutano umehudhuriwa vile huu umehudhuriwa. Mimi nataka niwapongeze na niwaambie Mwenyezi Mungu awabariki na awasaidie kwa hili ambalo mnaenda kulifanya. Langu la pili, watu wa Mwatate, na mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nashukuru sana kwa hii mambo ya empowerment. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 19 kwamba ukimsaidia maskini umemkopesha Mwenyezi Mungu. Leo naibu wa rais umemkopesha Mwenyezi Mungu. Leo naibu wa rais kwa kusimama na wajane wa Mwatate, kwa kusimama na mayatima wa Mwatate, kwa kusimama na wamama wa Mwatate, umemkopesha Mwenyezi Mungu. Na mwaka 2027 haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu atakulipa. Niseme nisiseme?
Sema.
Langu la mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa wamama wa Mwatate ukiwaona hivi ni wamama special sana. Mimi nimetembea hapa Mwatate na jambo moja ambalo nalipenda kuhusu mama wa Mwatate, yaani mama wa Mwatate ukimpatia shilingi 500 wanakula watu watatu. Atakula yeye, akule mtoto na ale na bwanake. Ni kweli ama si kweli? Lakini sisi wanaume, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Leo mmeona chopa nyingi. Niseme nisiseme?
Sema.
Nitoboe nisitoboe? Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi wanaume tunakuaga na katabia kadogo kamoja. Ukitupatia 500 si kama kina mama. Mama ukimpa 500 anapeleka nyumbani. Mwanaume akipata pesa kidogo, akiangalia bibi yake anaanza kumuona ako na sura mbaya, anatafuta mtu wa nje. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama ni kweli? Niseme ama nisiseme? Langu la mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi hapa Taita na Taveta tulisema hatutaiga tabia za chura. Chura ndo akisikia mwenzake analia ng'o ng'o, na yeye anaitikia anasema ng'o ng'o. Vita vya wale ambao wanapigana na serikali si vita vyetu. Sisi vita vyetu ni kuleta barabara, vita vyetu ni kuleta stima, vita vyetu ni kuleta maji kwa manyumba. Na ndio maana mimi na Shake na Haika tumeungana nyuma ya Profesa Kindiki kuhakikisha kuna maendeleo hapa Mwatate. Tuendelee ama tusiendelee? Sasa mimi nataka nimalize nikisema hivi. Si mnakumbuka wale walikuja hapa Taita wakatuambia eti tuna shares kidogo hivi, wakasema eti sisi hatuna kura, wakati walikuwa na mabilioni. Eti saa hizi wametolewa kwa nafasi ya naibu wa rais, hawana pesa, ni makarubandike kama kina Bwire, eti ndio wanatuita sisi ni cousin. Kwani hakujua sisi ni cousin wakati alikuwa na pesa? Wakati alikuwa naibu wa rais hakujua ni cousin? Sisi hatutaki MaCousins ambao wamekaa wamelemewa ndio wanakuja kwetu. Watu wa Mwatate, Mwenyezi Mungu awabariki. Mungu awatendee mema.
Amen.
Nichange nisichange?
Changa.
Nitoe nisitoe?
Toa.
Mimi nasimama na wamama wa Mwatate na shilingi 100,000.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa. God bless you, asante. Bas, ati naona inasemekana akina